Usipoepuka mambo haya matatu, sahau kuweza kupona changamoto ya fungus. Kabla sijaendelea, share video hii, save, maana baadaye unaweza ukaitumia. Ukweli ni kwamba inawezekana ni wewe ama ni mtu ambaye unamfahamu unasumbuka na changamoto ya fungus kwa muda mrefu, lakini vipo baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kuchangia wewe usipone changamoto ya fungus. Jambo la kwanza ni matumizi ya kiholela ya dawa za antibiotics. Hali hii inapelekea kuendelea kuua bakteria wazuri katika sehemu zako za siri na kufanya changamoto ya fungus iendelee kukua siku hadi siku. Lakini jambo la pili ni ile hali ya kujikuna mara kwa mara kiasi cha kwamba mpaka unajichubua, na hali hii inapelekea unahamisha wale bakteria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini jambo la tatu ni ile hali ya kuweza kuvaa nguo ambazo zinakuwa zinabana, nguo ambazo ni mithili ya lailoni. Hali hii inafanya kutengeneza joto pamoja na unyevunyevu katika sehemu zako za siri. Mambo haya matatu ni baadhi tu ya mambo ambayo yanapelekea leo hii unashindwa kuweza kupona changamoto ya fungus. Hakikisha unaepuka mara moja. Ikiwa unasumbuka changamoto ya fungus kwa muda mrefu, unahitaji suluhisho la kudumu, hebu nitafute leo hii kupitia namba ambayo iko bio ili tuweze kuanza matibabu. Kumbuka, fungus inatibika.